And sorry to inform you all that it has turned out to be a terrible tragedy.
Taarifa za uchunguzi wa awali zimeeleza kuwa ndege ya jeshi la ulinzi la Malawi ilitoweka siku ya Jumatatu baada ya kushindwa kutua katika mji wa kaskazini wa Mzuzu kutokana na hali mbaya ya hewa na kutakiwa kurejea katika mji mkuu wa Lilongwe.
The search and rescue team has found the aircraft near a hill in Chikangawa Forest, and they have found it completely destroyed with no survivors.
Pamoja na makamu wa rais Saulos Chilima, miongoni mwa abiria wengine 9 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo ni pamoja na mke wa rais wa zamani wa Malawi Bakili Muluzi, Shanil Dzimbiri, pamoja na wanajeshi watatu.
Passengers on board.
Saulos Chilima na wenzake walitarajia kuhudhuria mazishi ya waziri wa zamani katika mji wa Mzuzu. Taarifa ya kupotea kwa ndege hiyo ziliibua juhudi mbalimbali ikiwemo za nchi jirani za kuitafuta kwa siku nzima na hatimaye kupatikana kwa mabaki ya ndege hiyo katikati ya msitu, ndipo Rais Lazarus Chakwera akalihutubia taifa. Baadhi ya picha zimeonyesha eneo la ajali hiyo lina milima, ukungu na mabaki ya ndege hiyo yenye namba ya usajili ya Dornier 228-202K. Rais Chakwera amesema ndege hiyo haina historia ya hitilafu, kwani alisafiri nayo bila changamoto yoyote saa chache kabla ya ajali. Mwaka 2022 Chilima alivuliwa madaraka yake baada ya kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ufisadi, na ni mwezi uliopita tu mahakama ya Malawi ilitupilia mbali mashtaka dhidi yake na akaendelea na majukumu yake rasmi. Hashim Kusaga, Azam News.